Mimi sina jipya Ashfaina, ni yale yale kila siku. Nadhani mwenyewe unajua. Leo si chini ya mara ya tano au mara ya nne na kusimamisha njiani kama hivi. Najaribu kukuelezea hisia zangu, lakini sijui vikwazo vinatokea wapi mpaka leo unashindwa kunielewa.
Nikupe tu pole Chaenga, maana mimi kwa sasa ni mke wa mtu, alafu pia namheshimu sana mume wangu, na siwezi hata nikasema eti nichipuke.
Sasa Ashfaina, ina maana mimi siku zote nakufukuzia na kujaribu kukuelezea ukweli wa hisia zangu juu yako, umeshindwa kunipa hiyo nafasi ya mimi, yani niwe mume wako, umeamua kwenda kumpa mtu mwingine.
Sasa Chaenga, inawezekana kwamba kuna vitu ambavyo hujanivutia wewe, alafu huyu mume wangu kuna vitu ambavyo kanivutia. Ah, kwanza naona unanichelewesha tu hapa, nahitaji niwahi nyumbani, maana mume wangu ana wivu sana.
Ashfaina, si binadamu sisi kama nyumba tu. Mjenzi akikosea kujenga nyumba, mwenye nyumba anakuja nairekebisha ili nyumba yake imvutie. Sasa ulishindwa kunirekebisha mimi nikuvutie?
Lakini ile dawa nilokugeni juzi simshatumia nyie?
Tumetumia.
Sasa hapa nilitoka ndani nikasema kuna dawa naenda kuifuatilia. Nikaenda kule nitachukua na zile dawa zenu, mtawatengenezea hasa nyie muende, halafu kesho mrudi, mtakuta dawa zote nimewekea vizuri, maana nyie matatizo yenu makubwa. Mi nikaja kulala usiku naoteshwa vyote, kila kitu nakuja kuoteshwa. Kama huyu nduguyo huyu alitakiwa afanywe kitu kibaya, lakini hapo mi nimepambana we mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumshukuru Mungu kwa hapo mlipofikia. Kama nikaenda kuwachukulia zile dawa kesho na kugeni zote, munaenda kutumia na mambo yanakuwa vizuri kabisa. Sijui mmenielewa.
Tumekuelewa.
Hasa kwanza labda niwaulize, nyie wote mlisema mmeolewa?
Tumeolewa.
Haya we, kama mngelikuwa mjaolewa, tungelimaliza swala la matibabu, tungelifanya lingine. Maana labda niwaambie, sisi waganga sisi utakuta mganga na wake watatu wawili, wengine tunawapata kama umo kwenye matibabu. Tukamaliza tiba, tunaanza tiba nyingine. Na kama naongea na mke wangu vizuri, mimi ananiruhusu nioe mke wa pili. Hasa kama mmeshaolewa, basi nishakosa bahati, basi mimi niwaruhusu kesho saa 2 mje hapa. Ushanielewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Haya haya, sawa, mimi niwaruhusu.
Kidogo mimi nimekwambia nina matatizo, nina kitu kinanitatiza. Sawa bwana, kuna mwanamke, kuna mrembo, sijui nimuiteje yani. Sawa bwana, mtoto ana weusi wa kung'aa kama vile zabibu ya Dodoma ikimwagiwa maji. Namtongoza si chini ya mara tano mara sita, hanielewi. Lakini cha kushangaza sasa hivi nimekutana naye hapo maeneo ya bondeni, nimejaribu kukazia msimamo wangu, sawa bwana, nimejaribu kumuelezea tena hisia zangu. Leo ndo amenipa kali ya mwaka na niambiaje kwamba yeye sasa hivi ameolewa, ni mke wa mtu na mimi nishachelewa, hivyo nisimsumbue. Ndio kile kinaniumiza ndugu yangu. Sasa hivi ninapokueleza unatakiwa unielewe, nahitaji msaada wako.
Hapo sasa umenyosha maelezo kidogo, sawa? Yaani hapo hata Mungu amekuelewa kidogo, shetani naye amekuelewa kidogo, sawa? Hata majini yangu naye amekuelewa kidogo, yaani kwamba wewe ushapigwa kibuti kidogo.
Ndio maana yake.
Sasa wewe unataka mimi hapo nikusaidieje kidogo? Nikakutongozee ama tukamsemee kwa baba yake ama twende polisi kidogo, kwa sababu kama ni polisi tumpeleke mahakamani na mahakama ituambie kwamba je, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu ukitongoza ukatae ama vipi kidogo, sawa? Ama wewe inabidi unyoshe maelezo kidogo, bwana, agenda vino achola kachole kacholi maandazi acholile kachola afanya hivi, sisi tufanye hivi, mambo yawe yekete ama vipi? Wewe unatakaje sasa kidogo?
Hiyo ndio tatizo lako. Hapo hapo ushaongea Kikristo, straight at the point. Unaongea Kikristo hapo hapo. Hapo tena umeongea Kibantu, kulonga vino, kuchola vino, wapi na wapi ndugu yangu. Mimi kilichonileta hapa, wewe kwenu hujakurupuka, wewe kwenu hujakimbia, wewe kwenu umeaga. Na wewe kwenu wamekupa baraka zote. Mimi nawajua nyinyi Wangoni, hamjanyeka kwenye mambo hayo. Eh? Awangoni hawapigwi wanacheza. Sawa bwana. Nyinyi mko vizuri katika mambo haya, ndio kilichonileta hapa kwako. Kwa sababu mimi naamini kabisa, mbona wataalamu wao wapo wanaweza kubadilisha akili ya mwanamke.
Hilo limeisha kidogo. Mimi nina rafiki yangu mmoja anaitwa Tika Dar es Salaam kidogo.
Jabiri Tika kidogo. Yeye ni mtu wa Zanzibar huko. Unguja sijui Pemba sijui. Umeelewa kidogo? Sasa yule Tika kidogo sawa, ana ndugu yake ama mdogo wake anaitwa Makame kidogo. Katoka Pemba. Kafukuzwa Pemba huko kidogo. Na kilichosababisha afukuzwe Pemba kidogo sawa, alitaka kuchukua kisiwa cha Unguja akipeleke Moroko. Na alifanikiwa kidogo. Wamemkamata Buguruni kakibeba kisiwa hivi kidogo, anaelekea nacho Moroko. Mimi nilipopata stori zake kidogo nikasema huyu mimi ananifaa kidogo. Ndio kaja hapa Dar es Salaam. Kuna mwaka mmoja mvua ilikuwa inanyesha kidogo sawa, inaanza chini inaenda juu kidogo. Sijui umeelewa vizuri kidogo. Mimi mwenyewe humu ndani kulikuwa na mbu hivi. Nikaenda pale, bwana mimi nina mbu ndani kwangu kidogo. Akaniuliza unatakaje kidogo? Nikamwambia nataka mbu wote waondoke kidogo. Baba alimuua mbu huyu mmoja kidogo. Tena kamuua Buguruni kidogo. Wale mbu wote wa ndani wametoka wameenda kwenye msiba Buguruni kidogo. Hawajarudi mpaka leo kidogo. Duka toa bidhaa tuite frame kidogo. Hasa huyo jamaa mimi na uwezo wa kukupeleka kidogo. Huyo msichana jina lake si unalijua kidogo.
Ndio.
Imeisha hiyo. Huyo wa kwako kidogo. Sasa nenda kesho nikupeleke kidogo.
Sasa tena mambo ya kesho kidogo. Liwezekanalo leo lisingojwe kesho baba. Wewe una uhakika wa kufika kesho, una ahadi na Mungu wewe kama kesho utaifika. Eh? Swala la leo tulifanye leo leo. Kama ndoto zako unatakiwa uzitimize muda huu, jitahidi upambane uzitimize muda huu, ya kesho hayo mwachie Mungu.
Yaani katika watu waliopenda wewe umependa kidogo, sawa? Mimi nauli sina hapa, pesa ya lolo kidogo. Kama ni leo sawa, twende kidogo, ila nauli nitakutegemea kidogo, sawa? Bwana ndo hapa.
Ndio, ndio.
Bwana Makame kidogo.
Bwana kidogo. Kwanza kabla ya yote kwanza. Msalani kwanza hapa.
Baba.
Ndogo na kubwa vyote vimenikamata.
Hapa kidogo, sawa? Hapa kidogo. Umeona?
Hichi hichi.
Hapo nenda kidogo. Sawa. Wenye nyumba hodi kidogo. Wenye nyumba hodi.
Karibu.
Ah, sina baba sina mama kidogo. Ah, shemeji huyo kidogo.
Karibu.
Safi kwema kidogo.
Kwema, saizi.
Safi kwema.
Kwema.
Ah, shemeji unanawili siku hizi kidogo.
Asante. Ila Makame ametoka.
Ametoka kidogo. Ameenda mbali kidogo.
Ameenda mbali, ila ngoja nikuletee kisturi hapo umsubirie. Sio muda mrefu sana atakuwa ametoka.
Basi sawa, haina shida kidogo. Shemeji huyo. Ah, Makame. Asante sana kidogo. Ah, mimi namsubiri hapa kidogo. Sawa? Sasa sije katokea mimi namsubiri yeye na ningoje huko alipo kidogo.
Ache.
Ah, naambie ndugu yangu kidogo.
Shehe kidogo. Asalamu alaykum.
Alaikum salam, kwema kidogo.
Heri kabisa.
Bwana wewe ndo mwenye nyumba kidogo. Hapa kidogo.
Mimi humo anaweza nikachukua kitanda nikaeka nje nikakaa.
Ila mimi nishakaa kidogo.
Ndugu yangu karibu. Maana kwanza ulipotoka siku ile kala na kutafuta kila nikakusubiria utakuja hapa. Hauji. Haya, kulikoni tena?
Sasa wewe nisikilize kidogo. Unaposema kwamba mimi toka siku ile sijaja tena kidogo, nije kufanya hapo nini kidogo, wakati mimi nilishaponapo muda kidogo.
Hata kama umepona hakuja kunisalimia. Kama ndo nimekuponesha ndo nimekuaga moja kwa moja ndugu yangu weye. Hukuja kusema bwana shehe, nimekuletea visukari leo, nimekuletea viunga.
Sasa hizo tamaa kidogo, ila mimi sijaja na hilo kidogo. Yaani sijaja hapa tulaumiane kidogo. Bwana mimi nimekuja hapa na ndugu yangu kidogo, sawa? Naye ana shida kidogo. Yuko msalani hapa na shubara kidogo. Muda mrefu sasa sijajua ametumbukia au amedondoka chooni, sijajua kidogo. Sasa bwana huyu jamaa ana shida kidogo. Huyu bwana leo mimi nyumbani kanifuata kidogo. Ana shida, kuna mwanamke amemtongoza kidogo.
Aya.
Lakini yule mwanamke amemkataa kidogo. Na cha ajabu kidogo, kwa sababu anasema mwenye muda mrefu anamtongoza amemkatalia kidogo. Lakini leo alipokutana naye kamwambia kwamba yeye ameolewa kidogo. Sasa jamaa katika kuongea kwake akaingia kwenye 18 kidogo. Nilimpa sifa zako kidogo. Baada ya kumpa sifa zako akaniambia tuje kidogo.
Ndo tumekuja hapa kidogo. Yeye anachokitaka kidogo, sawa? Yaani yule mwanamke ampate kidogo, amuoe.
Hasa huyo anafeli wapi huyo? Ukamwona mwanamke unamtongoza na anakukataa. Hapa duniani hakuna kitu kinachoshindikana. Huyo mimi namfanyia vitu, yani yeye mwenyewe anachagua.
Sasa wewe usiniambie mimi kidogo, sawa? Subiri aje ili yeye umwambie kidogo, maana huyo hapa anatoka.
Kumbe mtu wenyewe mweusi.
Chukua dumu ili hapa kidogo, ukalie ili.
Hai.
Asalamu alaykum ustaz.
Awala salamu.
Bwana mtu wenyewe ndio huyu kidogo.
Hasa kijana mzuri kama huyu anakuja kuteswa na mapenzi. She wangu we.
Bwana chaenga kidogo, sawa? Huyu bwana nimeshamueleza kila kitu kidogo, jinsi unavyotaka kidogo. Sasa cha msingi kidogo, muelewane kidogo, ili tukiingia ofisini kidogo jambo lifanyike kidogo, au sio shehe kidogo?
Labda haikusikia.
Bah, she, mimi bwana kuna mwanamke nimetokea kumpenda sana. Sana. Amekaa hapa kwenye moyo wangu. Sawa, nimejitahidi kuudanganya moyo nimsahau niachane naye, lakini moyo umegoma. Lakini shehe, yule mwanamke hanitaki kabisa. Na mbaya zaidi amesema yeye ana mume wake anampenda kweli, hivyo hawezi hata kumsaliti. Hivyo nisimsumbue.
Hasa labda nikueleze. Mimi nataka nikufanyie vitu, halafu nataka uchague wewe. Huyo mtu sikukwambia kwamba ana mtu wake ndo anamsumbua?
Ndiyo, na ndo anampenda na kiasi kwamba hawezi kumsaliti.
Hasa nataka uchague mwenyewe, unataka nikufanzie vipi? Naweza kufanya vitu huyo mtu akakutaka huyo mwanamke, halafu huyo mtu ambaye anajigamba naye tukanlaza kitu.
Sasa mimi hapo wazo langu ni moja kidogo, msifanye hivyo kidogo. Yaani huo cha msingi tufanye nini? Tumuue kabisa kidogo, chinja kidogo.
Ne, au muue kabisa yule mwanamke, tukija nguvu ya dawa ikiisha, akiweza hata kumfikiria yule mwanamume, awe hayupo, hawezi kurudi tena.
Ah, ngoja. Mimi na wazo lingine kidogo. Unajua mimi nina kitu kichwani mwangu kidogo, na lazima nifike mbali kidogo. Unajua kuna jambo moja kidogo, sawa? Umeona huu mkono wangu kidogo, jinsi ilivyo kidogo, hii imelegea, hii imelegea, hii imelegea kidogo, sawa, imelegea kidogo. Tumlegeze viungo.
Ai, hilo ndo nilotaka mimi.
Kile kiungo cha katikati ya mwili wake kile ambacho kinachosababisha yeye aitwe mwanaume, tukilegeze shehe.
Hasa labda nikueleze, wewe unamfahamu nani yule punda milia?
Ndio.
Sasa nataka nipate ule mkia wake, yapatikane manyuzi yale, yapatikane haya saba, yakaja kupatikana hayo saba. Zimuona ule mkia umelala ule, huyo mwanamke wa mwanamume wake huyo tunamlaza kiume. Kama tukaja kumlaza kiume, lazima ugomvi ukaja kutokea mule ndani, ukaja kutokea ugomvi mule ndani, wewe wachukua goma.
Sasa shehe, mimi nikwambie kitu kimoja kidogo, sawa? Hapa tutakaa sana, tutapiga stori sana kidogo, sawa? Mi hapa tumbo linaniuma kidogo, sawa? Hebu tumwite shemeji kidogo, sawa? Aje tumwagize hata mafungu ya samaki ya kukaanga, tupike kiugali kidogo. Wakati tunafanya hayo mambo yako kidogo, sawa? Kilingeni hapa kidogo, na mimi pia nina jambo langu kidogo, nikueleze lingine kidogo.
Haya we mke wa Makame,
Abe mume wangu.
Habu njoo kwa wasikilize wageni. Hasa mimi nasema kwa huyo mwanaume ndo chanzo huyo. Huyo mwanaume wake tukaja kumtengeneza huyo.
Salama
Haya. Mke wangu huyu si unamkumbuka huyu? Alikuja hapa jogoo hapa ndi mtungi.
She, samahani.
Shughuli.
Huyu hapa ndo mke wako?